Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya! Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikuletea ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Kabla ya kwenda kulitafakari neno la uzima, na tuombe. Twakushukuru Baba yetu muumba mbingu na nchi, Mungu wa upendo, wewe uliyetupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, ukajitoa Kristo Yesu kufa kwa ajili yetu. Twakubariki na kukushukuru kwa ajili ya pendo lako lisilo na mipaka. Ni nani wa kulingana na wewe, mfalme wa utukufu? Matendo yako ni ya kushangaza. Twajikabidhi tena mikononi mwako siku ya leo ambayo umeifanya, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni siku yenye neema na baraka, iwe ni siku ya kufanikiwa na kushinda, katika jina la Yesu. Libariki neno lako asubuhi ya leo, amen. Pendwa msikilizaji, tutakuwa na mfululizo wa neno la Mungu lenye kichwa kinasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Tutakuwa na mfululizo wa neno la Mungu lenye kichwa kinasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Imeandikwa katika Wagalatia 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndugu yangu mpendwa, neno hili linaanza na neno usidanganyike, maana tunaishi katika dunia ambayo shetani ni baba wa uongo. Kila kunapokucha, kila kunapoitwa sasa hivi, shetani anakudanganya. Yako mambo mengi ambayo shetani anakudanganya. Anakuonyesha iliyo nyeusi iwe nyeupe, anakuonyesha iliyo mabaya kuwa ni mema. Ndiyo maana kizazi tulicho nacho, watu wamekataa mambo yaliyo mema, wamefuata yaliyo mabaya. Watu wamekimbilia giza badala ya kufuata nuru. Hata Yesu aliwashangaa akasema, ni jambo la kushangaza ya kwamba nuru imekuja duniani, lakini watu wamekimbia nuru, wameifuata giza. Kwa nini wameifuata giza? Ni kwa sababu wamedanganywa na Ibilisi. Ndipo Mtume Paulo anawaandikia Wagalatia anasema, musidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Asubuhi ya leo neno hili linakuja kwako ukiwa na akili timamu. Tunafahamu kibiolojia, mtu unapokuwa unaamka akili yako inakuwa timamu, akili yako iko timamu. Leo neno hili linakuja kwako ya kwamba mpendwa unayenisikiliza, usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Upandacho ndicho utakachokivuna. Yale unayoyatenda ndiyo utakayoyavuna. Unapotenda mabaya, unapotenda dhambi, ujue mavuno yako ni jehanamu ya moto. Na sikiliza nikwambie, sio kwamba dhambi unazozitenda mwisho wake itakuwa ni jehanamu ya moto, lakini dhambi iko na madhara katika dunia tulio nayo. Dhambi inapunguza maisha ya mtu. Dhambi inakupunguzia uhai wako kijana. Unapokataa neema ya Mungu na kujidai wewe ni dume la mbegu, unafanya uasherati, unaona wewe ndo binti wa mtaa mzima.
Unalala na kila mwanaume. Nimetumwa na Bwana nikwambie, usidanganyike. Unachokipanda ndicho utakachokivuna, na bahati mbaya, mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu ni mwaminifu, akisema amesema. Yamkini unadanganyika, upo kanisani unaimba kwaya, lakini bado unafanya uovu. Umedanganyika, unasema mchungaji anioni, unasema mzee wa kanisa anioni, lakini asubuhi ya leo neno la Bwana linasema musidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nimetumwa na Bwana leo nikwambie, geuka, uache njia zako mbaya, maana uovu ulioutenda Bwana atakulipa vivyo hivyo na kuzidi kifuani pako. Ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kutubu. Acha dhambi zako, tubu uovu wako. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usidanganyike ya kwamba umezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Usidanganyike ya kwamba umezaliwa na wazazi wacha Mungu. Oh, baba hatachukua mzigo wa mwanaye na mwana hatachukua mzigo wa baba yake. Kila mtu atalichukua furushi lake yeye mwenyewe. Mtoto wa mchungaji na uhuni wako unaofanya, utabeba mzigo wako wewe mwenyewe. Mtoto wa mzee kanisa, uhuni unaofanya, utabeba mzigo wako wewe mwenyewe. Musidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unayoyapanda dada yangu unayavuna. Wakati mwingine watu wanatusumbua, watumishi wa Mungu, mtumishi niombee, niombee, niombee. Wakati mwingine mambo mengine sio ya kuombewa, ni mambo menyewe ndo mavuno hayo uliyoyavuna, maana ndicho ulichokipanda. Msizekie. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unachokipanda kijana utavuna, matendo unayoyafanya utavuna, utavuna, utavuna. Ninayo habari njema kwako wewe dada unayechekwa ya kwamba wewe umekuwa mjinga, kwako wewe kaka unayechekwa ya kwamba wewe hauendi na wakati kwa sababu hauna mpenzi, kwa sababu umekubali kuishi maisha matakatifu. Nasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi, anao mshahara wa kwako. Anasema ukimtumikia atakuheshimu. Kijana, usivunjike moyo unapowaona wabaya wanastawi. Anasema Bwana, mafanikio ya mwenye dhambi ni maangamizi yake. Mwenye dhambi ajapofanikiwa ni ili angamizwe. Usiwaone wanastawi, usione wanafanikiwa na dhambi zao, lakini mwisho wao ni mbaya. Ng'ang'ana kwa Bwana, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi Imani Oscar nimeamua kukatana, nimeamua kukazana kutumika shambani mwa Bwana, nimeamua kukazana kumtumikia Bwana. Ninapanda mbegu, ninajua nitavuna duniani na mbinguni uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Pendwa mchungaji, usichoke, usichoke. Wako washarika wasumbufu, wako washarika wanaosumbua. Katika kila kundi la washirika 12, mmoja ni Yuda Iskarioti. Katika kila washirika 12, mmoja ni Yuda Iskarioti. Ukiwa na washirika 144, unao akina Yuda Iskarioti 12 ndani ya kanisa lako. Usivunjike moyo, endelea kuwafuatilia, hata kama watakuunguza, hata kama watakuchoma moyo na kukuumiza. Baba mtumishi wa Mungu, endelea kusonga mbele. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unazongwa na mke wako, haelewi unachokifanya. Mtumishi wa Mungu, usivunjike moyo. Bwana wa malipo yuko karibu kuja, anasema anakuja na pepeto lake li mkononi mwake, pepeto li mkononi mwake. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, nao waliomchoma wataomboleza kwa ajili yake. Heri mtu yule ayafuaye mavazi yake. Fua mavazi yako mpendwa, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Msidanganyike, usidanganyike ukafikiri Mungu hakuoni. Bwana anakuona. Neno lake asubuhi ya leo linakujia upate kutubu. Asubuhi ya leo Ikiwa unajijua matendo unayoyafanya ya kwamba hayampendezi Mungu, ni wakati wako wa kuomba msamaha mbele za Mungu, na Mungu aliye juu anakutakasa na kukuosha. Na tuombe. Twakushukuru Mwokozi Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako ya kwamba pandacho mtu ndicho atakachovuna. Mjalie mtu huyu ambaye anajua anapanda mabaya ageuke na kuja kwako aanze kupanda mema. Mjalie mtu huyu anayependa mema na kutenda mema, Bwana azidi kudumu katika mema. Kwa jina la Yesu Kristo ninabariki mtu huyu siku hii ya leo anaposikiliza neno hili la uzima. Bwana uende naye kila hatua anayoiendea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Pendwa msikilizaji, ubarikiwe na Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe siku nzima ya leo. Ikiwa una jambo unataka kuzungumza nami, nipigie 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana. Barikiwa.